Shalom.
Shalom.
Nawasalimu kwa jina la Yeshua. Hamjambo?
Hatujambo.
Pia nami si jambo. Namshukuru Baba wetu wa mbinguni Yahweh kwa sababu ya kutuwezesha kuwa na siku njema ya Sabato ambaye ni yeye aliweza kutupatia iwe kama siku ya furaha, bali sio siku ya huzuni. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo katika Sabato yake Muumba wetu ni vyema tukaweze kuwa tunafurahia katika siku hii ya Sabato, kwa sababu tunaposoma katika kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 8, neno la Yahweh linatueleza vipi? Nafikiria ni 4 mstari wake wa ambapo inasema imebakia raha ya Sabato kwa watu wa Yahweh. Shalom.
Shalom. Mstari wa 9.
Mstari wa 9, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Yahweh. Haleluya. Kwa hivyo ni vyema katika siku ya Sabato kila wakati tunakuwa watu wenye furaha, tukiweza kujua kwamba tunafanya haki ya Muumba wetu Yahweh, bali sio haki ya wanadamu.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo Sabato ni siku ya furaha mbele za Yahweh, anapotuona tukitii amri yake, hata dhidi ya kuwa dunia imeweza kugeukia siku yao wenyewe. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo ningependa tukaweza kusoma fungu la kukariri katika somo letu la leo, ambapo tutaweza kujifunza kuhusu kuwafundisha watoto katika kitabu cha Methali 22 mstari wa 6, Proverbs 22 verse 6. Methali 22 mstari wa 6 inasema ya kwamba, ikiwa mtu amepata kwa Kikuyu anaweza tusomea, mimi nitasoma kwa Kiswahili.
Yeah. Methali 22 mstari wa 6 inasema, menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩra, na nde hingo akoimayo ona akũra. Menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩra, na nde hingo akoimayo ona akũra.
Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Shalom.
Shalom.
Tutarudia Methali 22 mstari wa 6.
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 Mlee mtoto katika njia impasayo,
Mlee mtoto katika njia impasayo,
naye hataiacha
naye hataiacha
hata atakapokuwa mzee.
hata atakapokuwa mzee.
Mwenye ameshika anaweza tusemea. Methali 22 mstari wa 6.
Methali 22 mstari wa 6.
Methali 22 mstari wa 6.
22 mstari wa Methali 22 mstari wa 6.
Mlee mtoto katika njia impasayo,
Mlee mtoto katika njia impasayo,
naye hataiacha
naye hataiacha
hata atakapokuwa mzee.
hata atakapokuwa mzee.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tutakumbuka jambo hilo katika lesoni hii kwa sababu ni la muhimu sana. Shalom.
Shalom.
Kuhusiana na mada yenye katika lesoni yetu, kuwafundisha watoto. Shalom.
Shalom.
Neno la Yahweh linapozungumzia watoto, hailizungumzii tu watoto wa kimwili. Shalom.
Shalom.
Bali pia watoto wa Wa kiroho ama wale ambao bado hawajaelewa maneno ya imani zaidi.
Kiroho.
Shalom. Kwa hivyo pia nao wanafaa kulelewa. Shalom. Kwa sababu kuna majaribu mengi ambayo huwa wanapitia. Mtu anapoamua kumgeukia Yahweh, usifikirie inakuanga rahisi tu hivyo. Shalom. Wakati mtu anaamua kuamini na anaamua kufuata amri ya Yahweh, kwa mfano mimi wakati niliweza kuamini, nakumbuka hiyo wakati familia yetu hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa ameweza kuamini. Shalom.
Shalom.
Lakini kwa sababu watu wa Jumapili niligundua huwa wanakuanga na vita sana mtu akienda Sabato. Shalom.
Shalom.
Ni heri uende siku ingine hata ukihama kanisa 30 ama hata 100, lakini bado ikuwe ya Jumapili hamtasumbuana nao. Shalom.
Shalom.
Lakini wakati tu mtu anaamua kufata Yahweh, shetani huwa anaingia katika watu na kuweza kuleta uadui, na yule mtu asipolelewa aambiwe kwamba ni lazima utaweza kupitia majaribu hayo, unapata kwamba kuna uwezekano wa yule mtu kurudi nyuma. Shalom.
Shalom.
Anaweza ona na imekuwa ngumu sana, itabidi nifanye nini? Itabidi mimi ni surrender. Itabidi ni surrender ama itabidi nirudi nyuma. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo ni vyema tuweze kuleana, hata wale ambao wanamgeukia Yahweh tunawakumbuka katika maombi zaidi na zaidi, na pia kuwashikilia kwa kuwapa kujua maandiko. Shalom.
Shalom.
Kwa sababu haswa tumeweza kujua kwamba Yahweh anasema watu wake hupotea kwa kukosa kufanya nini? Kujua maandiko. Kwa hivyo tutaenda katika swali la kwanza katika kitabu cha Waefeso 6:4 na Mithali 22 mstari wa 6. Itaweza kutujibu swali letu la kwanza ambalo linauliza, watoto wanapaswa kufundishwa kwa njia gani? Watoto wanapaswa kufundishwa kwa njia gani? Mithali 6 mstari wa 4, samahani, Waefeso 6 mstari wa 4, tutasomewa kwa Kikuyu.
Sorry.
Watoto wanapaswa kufundishwa kwa njia gani?
Tutasoma kitabu cha Efeso ni 6 mstari wa 4. Ndio inasema hivi: na inyuĩ maithe-rĩ, mũtikanarakarie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre o na mũtaarĩre ũrĩa wa Mesia. Na inyuĩ maithe-rĩ, mũtikanarakarie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre o na mũtaarĩre ũrĩa wa Mesia.
Shalom. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunasikia nasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Yahweh. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunaona kwamba watoto tunafaa kulelewa kwa njia ya maonyo, katika adabu na maonyo ya Yahweh.
Maonyo ya Yahweh.
Shalom.
Shalom.
Tulikuwa Proverbs au Methali 22 mstari wa 6.
Ndio.
Mithali 22 mstari wa 6 pia itaweza kutujibu swali hiyo kuhusu ni jinsi gani watoto wanafaa kulelewa kulingana na swali letu.
Mstari. Tũgũthoma Thimo 22 mweri ũcio wa 6. Thimo 22 mweri ũcio wa 6 nayo ĩrauga ũũ: menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩra, na nde hingo akoima yo ona akũra. Menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩra, Na nde hingo akoimayo ona akũra.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo hiyo ndiyo iliyokuwa fungu la kukariri ambayo pia tumeona ikisema kwamba ikitujibu swali kwamba tunapaswa kufundishwa kwa njia gani? Shalom.
Shalom.
Na njia ambayo tumeona tunapaswa kufundishwa ni kwamba katika njia ifanye nini? Ipasayo, katika njia impasayo. Shalom.
Shalom.
Njia inayotupasa kufuata ni gani? Kulingana na jinsi inavyozungumziwa katika kitabu cha Methali 22 mstari wa 6. Shalom. Tunajua kwamba ni amri za Baba wetu kama jinsi tuliweza kuona katika kitabu cha Waefeso. Waefeso ilikuwa 6
Nne.
mstari wa 4, katika adabu na maonyo ya Yahweh. Shalom.
Ndio, shalom.
Kwa hivyo swali letu nafikiria limejibiwa, unless kama kuna mtu ana swali ni vyema tutaweza kujibu. Shalom.
Shalom.
Nafikiri tumeridhika na tunaweza kuenda katika swali la pili. Na swali la pili, samahani, kuna maelezo hapa linalosema shirika moja kubwa la kusanyiko limetoa kauli kwamba ikiwa wanaweza kupata mtoto hadi afikishe umri wa miaka 7 watampata maisha yake yote. Shirika moja kubwa la kusanyiko limetoa kauli kwamba ikiwa wanaweza kupata mtoto hadi afikishe umri wa miaka 7 watampata maisha yake yote. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona kulingana na shirika ambalo linatajwa hapa, ama sijui tutasema ni research. Shalom.
Shalom.
Tunaona kwamba mtoto akiwa na miaka, akifikisha miaka 7 kama amelelewa vizuri, hawezi kupotea. Shalom.
Shalom.
Hawezi kuenda katika njia ambazo hajafundishwa. Shalom. Na vivyo hivyo katika kulea katika kiroho pia tunafahamu kwamba kuna ile level mtu anafika, unajua huyu sasa amekuwa mkubwa, anaweza kujilea. Shalom.
Shalom.
Swali la pili tajibiwa na Mithali 22 mstari wa 15 sehemu ya kwanza. Matokeo yatakuwa nini ikiwa ukuaji wa mtoto utaachwa kwake mwenyewe? Ikiwa mtoto ataachwa ajilee yeye mwenyewe, matokeo yatakuwa vipi? Methali 22 mstari wake wa 15 mstari wa kwanza sehemu ya kwanza.
Ngoro ya mwana ĩthinĩkanĩtio na ũrimũ. Ngoro ya mwana ĩthaĩkanĩtio na ũrimũ, ĩndĩ rũcamiũ rwa kũherithania no rũũingate haraya nake. Sehemu ya kwanza peke yake.
Ndiyo sehemu ya kwanza, Methali 22:15.
Ngoro ya mwana ĩthaĩkanĩtio na ũrimũ.
Shalom.
Shalom.
Tunaona kwamba ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto.
Mtoto.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona mtoto huwa na ujinga katika, shalom, katika mioyo yake kuna ujinga ambao umefungwa ndani ya moyo wa mtoto.
Roho yake ndani ya roho yake.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo kulingana na swali letu tunaona kwamba huyo mtoto akiachwa atakuwa na ataendelea kuwa tu na ujinga hata komaa.
Ujinga.
Shalom.
Shalom.
Swali la tatu tutajibiwa na Mhubiri 2:12 mstari wa kwanza. Samahani, Mhubiri 12 mstari wa kwanza.
na Luka 6 mstari wa 19 hadi 21. Swali linauliza, je, mtoto anapaswa kufundishwa kuishi maisha ya tamaa, ya ubinafsi au kuhifadhi hazina mbinguni kwa kutoa kazi kwa Injili? Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tuone jinsi muumba wetu anavyosema mtoto anafaa kuishi kwa jinsi gani, kwa tamaa, ubinafsi ama anafaa kuishi kwa njia gani? Mhubiri 12 mstari wa kwanza tusomewe.
Ririkanaga ũrĩa Mũkũũmbi matukũ maku ma ũnyinyi, mũira wa matukũ ma ũũru moke, o na mĩaka ĩkuhĩrĩrie, o ĩrĩa ũkoiga atĩrĩ, ha ũhoro wayo-rĩ, kaĩ ndikenaga-ĩ! Ririkanaga ũrĩa Mũkũũmbi matukũ maku ma ũnyinyi, mũira wa matukũ ma ũũru moke, o na mĩaka ĩkuhĩrĩrie, o ĩrĩa ũkoiga atĩrĩ, ha ũhoro wayo-rĩ, kaĩ ndikenaga-ĩ!
Kwa Kiswahili nasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona kwamba si kwa njia ya tamaa, ubinafsi na kuhifadhi hazina za hapa duniani. Shalom.
Shalom.
Bali kuweza kuwa na tamaa ya kurithi ufalme wa Yahweh muumba wetu. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo ni vyema tukaweze kufahamu kwamba kumkumbuka muumba wetu wakati bado sisi ni wachanga katika neno, ama pia kama ni watoto kwa jinsi ya mwili, tunaona kwamba kumkumbuka Yahweh siku za ujana ni vyema kabla siku zilizo mbaya kufika, kwa sababu kuna wakati itafika mtu hatakuwa na furaha kwa sababu ya mambo kadha wa kadha.
Kufika.
Shalom. Pengine kuna wakati majaribu yanaweza kuja, na ikiwa mtu haujaweza kukua au kujiweka katika msingi thabiti wa imani ya Yeshua, unaweza ukatikisika kwa maneno ya dunia.
Shalom.
Shalom. Lakini wakati ambapo hakuna maneno magumu zaidi, ni vyema ukaweze kumkumbuka Yahweh, ili wakati huo ikifika pia ataweza kukushindania katika magumu yale yote. Luka 6:19 hadi 21 itaweza kutujibu pia swali hilo lingine. Luka 6:19 hadi 21 tusomewe. Tumefika. Tuwe
6
Luka
verse 19.
6:19. Hii yangu ya Kikuyu haipelekanangi na hiyo.
Na andũ
Tusomee na hiyo.
nisome na hii.
Ndio.
Na andũ othe a kĩrĩndĩ kĩu makĩenda mamũhutie, nĩgũkorwo hinya nĩwaumaga thĩinĩ wake ũkamahonia othe. Hii ndiyo kweli? Nake agĩtiira
Ni Luka 6:21. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa. Ni hapo.
19.
10
9.
Ni Luka 6:19 hadi 21.
Okay, kwa hivyo naendelee yote.
Ndio.
Na andũ othe a kĩrĩndĩ kĩu nĩmendaga mamũhutie, nĩgũkorwo hinya nĩwaumaga thĩinĩ wake ũkamahonia othe. Nake agĩtiirĩra arutwo ake maitho akiuga atĩrĩ, gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ athĩni, nĩgũkorwo ũthamaki wa Yahweh nĩ wanyu. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũhũtaga rĩu, nĩgũkorwo nĩmũgũcoka kũhũnio. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũrĩraga rĩu, nĩgũkorwo nĩmũgacoka gũtheka.
Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ rĩrĩa andũ makamũmena na meyamũre kũrĩ inyuĩ, na mamũcambie, na mathũkĩrĩrie rĩĩtwa rĩanyu nĩ ũndũ wa Mũrũ wa Mũndũ.
Na makutano yote walikuwa wakitaka kumguza, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka kuwaponya wote. Mstari wa 20, akainua macho yake akatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Yahweh ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Shalom.
Shalom.
Kulingana na somo hilo katika kitabu cha Luka, tunajifunza vipi? Shalom. Wale watu walikuwa ambao tunaona walikuwa wakitaka kuguza Yeshua ili wapate miujiza. Shalom.
Shalom.
Hawakukuwa wamekuwa katika imani, wakajua imani ni nini. Shalom.
Shalom.
Na ndiposa tunaona wanatafuta miujiza. Shalom.
Shalom.
Lakini tunaona pale Yeshua anawaambia wanafunzi wake ya kwamba ni heri hao, kwa sababu hao wamekaa na Yeshua na wanajua mapenzi ya muumba wetu. Na tunaona katika mstari wa 20 Yeshua anawaambia heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Yahweh ni wao. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona kwamba Yeshua hakuweza kuwakuisha wale wanafunzi wake katika hali ya kutamani vitu vya watu. Alitaka waridhike kwa jinsi ambao walikuwa katika uwezo wao. Shalom. Na hakutaka wakaweze kuwa wakifadhaika ama wakihuzunika kwa sababu hawakukuwa na mali. Shalom. Na ndiposa tunaona hata wakati Yeshua alipowatuma aliwakataza wasiweze kufanya nini?
Shalom.
Wasiweze wakienda katika kuhubiri wale wanafunzi wake, wale 70, nafikiri ni wale 70, aliwaambia wasiende kufanya nini? Wasiende, wasichukue kitu kutoka kwa watu. Shalom.
Shalom.
Na ndiposa na pia mstari wa 21, heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Kwa hivyo kuna njaa na kiu ya haki. Shalom.
Shalom.
Ukisoma katika andiko lingine, wale ambao wana njaa ya neno wanataka kuisikia kila wakati, hawajashiba neno. Shalom.
Shalom.
Watashibishwa katika hekima ya Muumba wetu Yahweh. Shalom. Kwa hivyo kulingana na swali letu, watoto wanapaswa kufundishwa kuishi katika maisha ya kutosheka na vitu ambavyo wako navyo, sio kwa ubinafsi ama kuhifadhi hazina ya kiulimwengu, bali katika kuhifadhi hazina ya mbinguni kwa kutoa kazi kwa Injili.
Shalom. Mbingu.
Shalom.
Shalom.
Na katika kutoa kazi kwa Injili, kama jinsi tumeweza kufundishwa, shalom, sio tukienda kuhubiri shalom, bariki mhubiri, shalom, bali ni katika kuridhika na kile mtu ambacho na kile kitu ambacho yeye ameweza kufanya nini?
Shalom. Shalom.
Kutupatia. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo kama nafikiri hilo jibu limeweza kueleweka. Shalom, kwamba Tunafaa kufundishwa ama tunafaa kufundisha watoto wetu kwa jinsi gani?
Shalom. Shalom.
Ni kwamba kutosheka na kile kitu ambacho mtu ako nacho, na tusiwe na ubinafsi, na tujiwekee hazina yetu mbinguni kwa Baba wetu Yahweh. Shalom.
Shalom.
Nafikiri hatuna swali, tutaenda katika swali la 4 kama tumeeleweka vyema. Tutajibiwa na Wakolosai 3 mstari wa 21, Efeso 6 mstari wa 4 sehemu ya kwanza. Je, mzazi anapaswa kuchukua tahadhari kwa jinsi anavyomwadhibu mtoto wake? Mzazi anapaswa kuchukua tahadhari kwa jinsi anavyomwadhibu mtoto wake. Wakolosai 3 mstari wa 21.
Akolosai 3 mũhari wa 21 nayo ĩrauga ũũ: Na inyuĩ maithe-rĩ, tigagai kũrakaria ciana cianyu, mũtigatũme igĩe na kĩnyiria.
Shalom.
Shalom.
Tunaona kwamba katika kitabu cha Wakolosai kieleza kwamba ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Shalom.
Shalom.
Mtoto akichokozwa
Tama.
atakata tamaa. Hicho kitabu kingine ni Waefeso 6 mstari wa 4 sehemu ya kwanza.
Inyuĩ ciana-rĩ, athĩkagai
6 mstari wa 4 sehemu ya kwanza.
sorry. Sorry. Na inyuĩ maithe-rĩ, mũtikanarakarie ciana cianyu.
Shalom.
Shalom.
Tusichokoze watoto wetu.
Watoto wetu.
Shalom.
Shalom.
Kwamba wazazi, enyi akina baba msiwachokoze watoto.
Watoto.
Shalom. Kwa hivyo ni katika kumlea katika jinsi ya kumpendeza Yahweh Muumba wetu.
Shalom.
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 Kwa hivyo tunaona kulingana na swali letu kwamba shalom, tukiweza kurelate jambo hili, unapomwadhibu mtoto, tahadhari ambacho tunafaa kuwa nayo tukiangalia kwa jinsi ya watoto wa kiroho. Shalom.
Shalom.
Yaani wale ambao tunaenda kuhubiria pia tunaweza kuwaita watoto wa kiroho.
Ni kweli.
Shalom.
Shalom.
Katika kuwaeleza mambo, katika kuwaeleza mausia ya Yahweh. Shalom.
Shalom.
Kwa sababu ni lazima tukaweze kuwaonya. Shalom.
Shalom.
Lakini katika kuonya kwetu tunafaa tukawe makini, tusiwachokoze. Shalom. Kwa mfano, ukienda kuhubiria mtu ambaye anaamini maneno ya nabii kama Owuor, shalom,
Shalom. Shalom.
ile kitu niligundua ni kwamba ukienda na uanze kusema kwamba hiyo nabii wenu sijui nini ni mbaya ama nini, shalom,
Shalom.
unapata kwamba hamutaendelea na hiyo conversation, hata huwezi weza kuhubiria yule mtu kwa sababu kulingana na venye yeye ameamini bado yani hajafungukiwa na ile hali ya kujua mapenzi ya Yahweh. Shalom.
Shalom.
Na ni vyema kwamba tufahamu watu kama wale tunawaelekeza kwa upole ili wasione ni kama tunajisifu. Shalom.
Shalom.
Kwa sababu katika ile hali ya yule mtu aweze kugeuka na kumwamini Yahweh, tunaona kwamba tukiweza kuwafundisha kwa upole bila kuwachokoza, shalom, wale watu wanamgeukia Yahweh na Unapata mtu ameweza kujiuliza kwa mfano ukienda umwambie mwanamke kuhubiri katika maandiko hairuhusiwi.
Shalom.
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 Na umfungulie katika maandiko umuonyeshe ni makosa, yule mtu ataweza kuenda na afikirie jambo hile na aone by the way kuna mahali tunafanya nini?
Tunakosea.
Tunakosea. Shalom.
Shalom.
Lakini katika ile hali ya kuenda na kusema kwamba ninyi mtaenda jehanamu. Shalom.
Shalom.
Nyinyi na huyo nabii wenu, sijui unaanza kusema hadi maneno yenye watu wa media wanasema, kwa sababu watu wa media nao wana play part yao ku expose jinsi mtu alivyo nabii wa uongo. Shalom.
Shalom.
Lakini nasi sehemu yetu ni kwa kuweza kuwalea katika upendo bila kuwachokoza, ili wasipoteze, wasitupe, wasikate tamaa kukua na kusikiliza maneno yetu. Shalom. Sababu kuna wakati huwa unapata huyo mtu amekasirika sana. Ni vizuri akikasirika, lakini isikuwe huko kukasirika amekasirika kwa sababu umemwambia kuhusu, yani umemchokoza. Shalom. Wacha akasirike ikiwa ni maandiko imeweza kumwambia ukweli, kwa sababu kuna ile maandiko unaweza mwambia aone ni kama unamjudge. Shalom.
Shalom.
Lakini yani tusiingie sana, ni kama tunaonesha kwamba sisi ndio wazuri sana kwa Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo ni vyema tukafahamu jambo hilo pia kwa watoto wa kiroho na watoto wetu pia tusiwachokoze. Shalom.
Shalom.
Mtoto ikiwa anatenda mapenzi ya Yahweh ama anamtii Yahweh, si tunaeleza watoto wamtii, wawatii wazazi katika Yahweh. Shalom. Hatuwezi kwa mfano huyo mtu, Shalom, ukimwambia jambo ambalo katika maandiko anaona akilifanya hata kuwa amemtii Yahweh, yule mtu atakusikia?
Shalom.
Hawezi. Shalom.
Shalom.
Na pia watoto katika ile hali ya kusikiliza neno la Muumba wetu, kama ni mzazi unapeana directly ama unapeana maonyo, wacha yale maonyo yakawe katika Yahweh, yani yakawe yanafuata ama yanaandamana na mapenzi ya Muumba wetu Yahweh. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo natumai swali hilo limeeleweka vizuri. Shalom. Natumai limeeleweka vizuri. Swali la ngapi? Swali la 5. Methali 13 mstari wa 24. Methali 23 mstari wa 13 ndio itakayotujibu swali hili la 5. Lakini je, anapaswa kupuuza adabu inapohitajika? Shalom.
Shalom.
Anapaswa kupuuza adhabu? Hebu maandiko ikatujibu. Methali 13 mstari wa 24.
Mũndũ wa kũiga rũthanju thĩ nĩ gũthũũra athũire mwana, no ũrĩa ũmwendete amũherithagia tene. Mũndũ wa kũiga rũthanju thĩ nĩ gũthũũra athũire mwana, no ũrĩa ũmwendete amũherithagia tene.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona kwamba yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudia mapema. Methali 13:23
24.
24.
Hiyo iko Mathayo 13, 23 13.
23:13. 23:13 ndio.
Sasa ndio inasema
Ndio.
ndũkage kũherithagia mwana Amu wamũhũra na rũthanju ndangĩtuĩka wa gũkua. Ndũkage kũherithia mwana.
Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa.
Ndio.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo neno la Muumba wetu natueleza ukipiga mtoto wako hatafanya nini?
Hata kufa.
Hata kufa. Kwa hivyo mtoto akifanya makosa aadhibiwe.
Aadhibiwe.
Shalom. Na hawezi kufa. Unampiga asikie uchungu ndiye awachane na makosa ama awachane na jambo ambalo halifai mbele za Yahweh na hata mbele ya mzazi. Shalom.
Shalom.
Na ndiposa nimesema kama ni katika kuhubiri, ukienda kwa mfano unahubiria watu, shalom, na kuwe kuna makosa kule, hata kama hutakaa ni kama unaingia ndani, utakuwa ni kama mtu mwenye mjanja kidogo. Shalom.
Shalom.
Ama utakuwa na uwerevu kidogo, kwa sababu hautaogopa kusema
Makosa.
lakini usipite yani ni kama unachokoza. Shalom.
Shalom.
Lakini katika kusema ukweli ni lazima.
Lazima.
Si tunaona kwamba Yohana Mbatizaji alimwambia Herode nini? Awachane na mke wa ndugu wake Herodia. Hata kama alikatwa kichwa, lakini Yohana alifanya vyema kwa sababu alimweleza jinsi mapenzi ya Yahweh ilivyo. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo ni vyema sana tukaweze kuwa tukiwaadhibu watoto wetu ili kwamba isifike ile time ambapo amekuwa mkubwa na hata ile kiboko haiwezi kumsaidia ukimpiga. Shalom.
Shalom.
Anaona ni kama unamchukia ama unajua ni hajazoea, hajafundishwa. Shalom. Ikifika wakati amekuwa mkubwa huyu mtoto ataona ni kama ni kawaida. Shalom.
Shalom.
Na hivyo katika kumfundisha mapema na hata kumwadhibu, tunaona kwamba huyu mtoto atakuwa katika hali ya kumpendeza muumba wetu Yahweh. Shalom.
Shalom.
Hebu tuendelee katika andiko lingine. Shalom.
Shalom. Shalom.
Kwa hivyo watoto, ukichapa usiseme mzazi anakuchukia, si ndio? Shalom.
Shalom.
Ukinyorosa usiseme mama anachukia mimi, si ndio? Tumeona yule mwenye apigwi ndiye anachukiwa, kwa sababu hata kuna methali ya dunia ambayo inasema asiyefunzwa na mamaye
Ndio. Jifunzwe na ulimwengu.
hufunzwa na ulimwengu.
Ulimwengu.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo ni heri uchapwe na mzazi wako uweze kugeuka na kuachana maneno ambayo haifurahishi ama haipendezi. Ukikuwa mkubwa unakuwa mtu ambaye ni mzuri, ambaye ni anapendeza. Shalom.
Shalom, shalom.
Kwa sababu kile kitu ambacho mzazi anajaribu kuonya ni kile kitu ambacho hakipendezi mbele za Yahweh na hata mbele za watu. Shalom. Na kama mtoto ni anaiba kasukari kwa nyumba, shalom, na achapwi, hata akionwa ni kama wanafanya mzaha, anaambiwa we usirudie. We, yani mnacheza cheza. Shalom. Ataona hata nikikula hakuna kitu
Nifanyia.
atanifanyia, si nimechukua, si ni yetu. Shalom.
Shalom.
Na ataenda hivyo akijizoesha kidogo, utasikia ameanza kuibaiba hata vitu za wenyewe.
Zenyewe.
Na ikifikia siku ya mwizi ambayo tunasikia ni 40, akipigwa auliwe ama afanyiwe jambo mbaya, shalom, atalaumu nani?
Atalaumu mzazi kwa sababu mzazi hakufanya nini?
Hakuwajibika.
Hakumunyorosa wakati alikuwa anafanya hivyo, anamuonyesha mzaha mzaha. Shalom.
Shalom.
Hata Yahweh kwa watu wake ambao wanaenda kinyume na maadili yake, yeye watu ambao huwapenda huwafanya nini? Huwarudi. Shalom.
Shalom.
Maandiko yanasema ni katika kitabu cha Waebrania ama ni Ufunuo. Shalom. Katika kitabu cha hata kitabu cha Methali 3:12, kwa kuwa Yahweh ampendaye humrudi kama vile baba mwanawe ampendezaye. Shalom. Kwa hivyo ukiona unatandikwa ni kupenda
Napendwa.
na wataki upotee. Shalom.
Shalom.
Wanakutengeneza kwa sababu ya hizo siku zingine. Shalom.
Shalom.
Lakini kwa dunia, haki ya dunia, mzazi ukinyorosha mtoto inakuwa ni makosa. Shalom. Kwa hivyo ni vyema usiangalie kule kwingine wapigangwi. Wewe ukinyoroshwa kwenu uone unapea.
Napendwa.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo pengine wale watoto wa majirani hawajafunzwa maadili, wakifanya kitu ama makosa hawaulizwi. Shalom. Wewe usijilinganishe na wao kwa sababu wewe ni mtoto wa Yashua. Shalom.
Shalom.
Nafikiria tumeweza kuelewa vyema swali hilo. Shalom.
Shalom.
Kwamba kiboko isiwekwe chini na maonyo yasikome kwa wale watoto wachanga wa imani.
Chini.
Shalom.
Shalom.
Hebu tuone katika swali lingine ambalo ndilo swali la ngapi lenye tunapelekana? Swali la 6. Shalom. Tutajibiwa na Kumbukumbu la Torati 4:9, 11 mstari wa 13 na turuke twende mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati 4:9, swali linauliza, nini ni muhimu hasa kwa watoto wa mtu? Nini ni muhimu haswa kwa watoto wa mtu?
Mtu.
Nini muhimu? Hebu tuone katika maandiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4.
No rĩrĩ, wee kĩria o kwĩbarĩrĩria, o na ũmenyagĩrĩre ngoro yaku na kĩyo, nĩgetha ndũkae kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa monirwo nĩ maitho maku, matikanoime ngoro-inĩ yaku matukũ mothe ma muoyo waku. No rĩrĩ, ũmenyithagie ciana ciaku o na ciana cia ciana ciaku.
Shalom.
Shalom.
Inasema Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 9, lakini jihadhari nafsi yako, ukajilinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Shalom. Kwa hivyo tunaona tunafaa kujilinda nafsi yetu na roho yetu kwa bidii. Shalom.
Shalom.
Bali si kwa mzaha ama kuona kila kitu ni kawaida, na tusije tukasahau tuliyoyaona kwa macho yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo kuna makuu ambayo Yahweh ametutendea, si wana wa Israeli peke yao, hata sisi nasi kuna mambo makuu ambayo Yahweh ametutendea tusiweze kusahau. Hebu tuende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 13 tusikie pia inasema vipi.
Hiyo 4 mstari wa 10 na
11 mstari wa 13, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 13 na pia 19.
11 19 inasema, na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ mũngĩrũmia na kĩyo mũno maathani makwa marĩa ngũmwatha ũmũthĩ, mwendage Yahweh Ithe waku na maũndũ marĩa ngũmwatha ũmũthĩ, mwendage Yahweh Ithe waku na mũmũtungatagĩre na ngoro yanyu yothe ona muoyo wanyu wothe-rĩ. Ni hapo, ni hiyo tu line.
Mstari wa 19.
Haya, 19 nayo inasema,
Shalom.
shalom shalom, sifike hapo. 19, karatasi nimeshika mbili. 19 inasema,
Nitasoma yangu kwa mstari wa 13. Tena itakuwa mtakapoisikiliza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Yahweh Muumba wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Mstari wa 19.
na mũmarutage ciana cianyu na mwaragie ũhoro wamo hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte nyũmba yaku thĩinĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra, o na hĩndĩ ĩrĩa ũkomete, o na rĩrĩa ũũkĩrĩte.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona mstari wa 13, sisi ndicho kielelezo kwanza kabla hatujawafundisha watoto wetu. Alafu mstari wa 19 inatueleza, nayo wafunzeni vijana vyenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Shalom.
Shalom.
Ukiwa chini unafundisha, ukiwa umeketi, hata ukitembea unawafundisha mapenzi ya Baba wetu. Shalom.
Shalom.
Hata ukilala. Shalom.
Shalom.
Hadi watu hufundisha hata wakati wa kulala.
Mauta mara
Shalom. Hata ukiondoka. Shalom.
pengine
Kulala pengine usilale sana. Mtoto akiona unalala sana, hata yeye naye atafanya nini?
hata.
Atakuwa mtu wa kupenda kulala. Shalom.
Shalom.
Na tunaona kwamba Yahweh hapendi watu wanalala lala sana. Shalom.
Shalom.
Isaia 56 pia mstari wa 10. Shalom.
Shalom.
Katika imani tunaona wale watumishi wa uongo. Shalom.
Shalom.
Ama walinzi wa uongo, Yahweh anawaambia upenda usingi.
Usingizi.
Shalom. Kwa hivyo sisi tusikuwe watu wa kupenda usingizi, tuonyeshe bidii
Kweli. Kazi yao
katika kazi ya Yahweh, ili nao watoto nao wafanye nini? Waone by the way kuna changamoto tumefanya nini?
wachangamkie. Tumepewa
Tumefanyiwa. Yaani katika kumtumikia Yahweh unafanya ni kama
tena
hautafanya tena. Katika kutenda haki, kwa kila jambo unachofanya iwe tu ya
Yahweh
kumtukuza Yahweh, ili nao watoto nao wakiona by the way, hata kulingana na jinsi mzazi wangu anavyofanya ni changamoto, haiwezi kuwa ni kitu cha bure.
rahisi.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tuwe na bidii katika kutumikia Muumba wetu Yahweh.
Yeah.
Nafikiria tuko katika swali la 7. Tutajibiwa na Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza hadi wa 3 na Petro wa kwanza 5 mstari wa 8. Je, hali ya sasa ikoje inayofanya jambo hilo lifanyike kwa bidii sana?
Hali ya sasa ikoje inayofanya jambo hilo lifanyike kwa bidii sana? Timotheo wa pili 3 mstari wa 1 hadi wa 3.
No rĩrĩ, ũndũ ũyũ ũmenye wega, atĩ matukũ maya ma kũrigĩrĩria nĩgũkagĩa mahinda ma ũgwati. Tondũ andũ nĩmagatuĩka endi na endi mbia, na egani na egathi, na arumani, andũ mataiguaga aciari ao, na matarĩ ngatho, na matarĩ atheru. Ningĩ makorwo magĩte wendani ũrĩa wa ndũire, andũ matangĩteithũrĩkana, na magacambanagia, na arĩa matoĩ kwĩgirĩrĩria, andũ eĩ na arĩa matenda maũndũ mega.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tumeona kwamba siku za mwisho ni siku
Hatari.
hatari sana. Acha nisome katika maandiko hapa, nisikie jinsi inatueleza. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Tusomewe pia Petro wa kwanza 5 mstari wa 8.
Ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage, atĩrĩ, mũcukani thũ yanyu acangaga ta mũrũthi ũkũrarama agĩcaragia mũndũ wa gũtambura.
Shalom.
Shalom.
Inasema kwamba muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tukirejea katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 1 tunaona samahani, ni wa pili, Timotheo wa pili 3 mstari wa 1
Wa pili hadi 3.
hadi 3. Nataka tuchambue kidogo ili tuelewe jambo hili. Shalom.
Shalom.
Kwamba siku hizi za mwisho tumeelezwa vipi? Nyakati za hatari ambapo kuna watu wenye kupenda kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao.
Hatari.
Shalom. Kwa hivyo hayo mambo yote yanafanyika katika siku hizi za mwisho.
Shalom.
Na kuna hatari sana hata kwa yule mtoto ambaye anaamini ama yule mtu ambaye anaamini, anaweza fikiria huku ni kama kule kwingine tu, hata unaweza toka na uende soko ubiri uanze kuitisha watu
Kwingine. Sadaka.
sadaka. Shalom.
Shalom.
Kwa sababu kuna ile hali ya kupenda fedha. Na pia katika maisha ya kidunia saizi kuna vitu vingi ambazo vinafanyika online. Kuna biashara nyingi ambazo zinaendelea online na zingine haziendani na jinsi Yahweh Muumba wetu
Na vipenda.
anavyotaka. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo ukimfundisha mtoto kufanya kazi ama kutia bidii, hawezi kuwa ni mtu wa kutaka vitu za bwerere ama za bure.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona kwamba ataweza kuepukana na mambo hayo ambayo hayamfurahishi Yahweh Muumba wetu. Naye kwa sababu akiwa mchanga alikuwa ananyoroswa, akiambiwa kitu atakuwa anafanya nini? Anasikia.
Na hata kwa sababu amefundishwa vizuri, hatakuwa akiambiwa, atakuwa akifanya mwenyewe. Kwa sababu katika fungu la kukariri tulielezwa vipi?
Tumzoeshe watoto zile njia ambayo anatakiwa
Na hata akiwa mkubwa.
hatatoka kwayo.
Shalom.
Shalom.
Tulisoma katika kitabu cha Mithali ngapi? 22 mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Shalom.
Shalom.
Naye hata iacha hata atakapokuwa mzee.
Akiwa mzee.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo ni vyema tukaweza kufahamu jambo hilo sana sana kulingana na swali letu. Inapaswa jambo hilo lifanyike kwa bidii sana, kufundisha watoto wetu dhidi ya mambo haya ambayo tunatajiwa hapa. Shalom. Tutaenda katika swali lingine, ama ikiwa kuna mtu ana swali tutajibu. Shalom. Nafikiria imeeleweka, ndio maana watu wamenyamaza. Tito, tutasoma Tito 2 mstari wa 3 na wa 4. Itatujibu swali letu la 8. Tito 2 mstari wa 3 na wa 4.
Tulisoma.
Tulisoma na tukarudi kuchambua Timotheo. Petro ndio ilitueleza, Petro wa kwanza 5:8 ilitueleza muwe na kiasi na kukesha kwa jinsi mshtaki wenyu. Shalom.
Ibilisi.
Saitani nakenda komaga araraga gĩcagacaga
Ndakomaga araraga gĩcangacanga ũi ũtukũ na mũthenya anyarire arĩa metĩkĩtie.
kona mũthenya anyarire arĩa metĩkĩtie. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo hiyo ndio tulisoma Petro wa kwanza. Hebu tuende katika swali letu la 8, tutajibiwa na Tito 2:3 na 4. Je, wengine wanaweza kuwasaidia wanawake wachanga kuwafundisha watoto wao? Wengine wanaweza kuwasaidia wanawake wachanga kuwafundisha watoto wao? Tusomee Tito 2 mstari wa 3 na wa 4.
Tito 2 mstari wa 3 na 4. Ruga oh. Na ningĩ atĩ atumia arĩa akũrũ o nao maikarage na mĩikarĩre ĩrĩa ya ũtheru, na matigacambanie, o na matikamenyere kũnyuaga ndibei nyingĩ matuĩke ta ngombo ciayo, no nĩmatuĩke arutani a maũndũ marĩa magĩrĩire, nĩgetha mamenyerie atumia arĩa ethĩ ũrĩa mangĩendaga athuri ao o na ciana ciao.
Shalom.
Shalom.
Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasio wasingiziaji, wasio wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao.
Watoto wao.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo kulingana na swali hiyo tunaelezwa kwamba wanawake wachanga wanapaswa kusaidiwa ama imeruhusiwa wasaidiwe kufundisha watoto wao tabia nzuri.
Wazee. Maadili.
Shalom.
Shalom.
Na tunaona kwamba wazee wanawake ama yule ambaye amekuwa katika imani, shalom, anaweza kuwa akisaidia katika maonyo na kufundisha watoto wengine.
Shalom. Watoto.
Shalom.
Shalom.
Na tunaona hatakuwa anasikiliza maneno ya watu, bali atakuwa anafuata facts. Shalom. Wasio wasingiziaji ama kutumia mvinyo nyingi. Wakisema kutumia mvinyo nyingi hapa, shalom,
Shalom.
sijui ni kuweka chumvi ama hebu, shalom,
Shalom.
Ni ulevi, mvinyo.
mvinyo, sijui ni pombe.
Hiyo ni pombe. Watu wa Katholiki wanakunywa wazee tu.
Hebu tuone katika andiko ya Kiingereza inasema, I am not given to much wine, teacher of good things. Shalom.
Shalom.
Sijui kama kuna version ambayo inaweza kutuelezea zaidi.
Ya Kikuyu inaongea juu ya divai nyingi.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona kwamba hawafai kuwa watu wenye kukunywa divai. Shalom.
Shalom.
Hawafai kuwa watu wenye, yani wanafaa kuwa watu wenye kumsifu Yahweh kila wakati. Shalom.
Shalom.
Na tunaona wanafaa kuwaonyesha wanawake vijana njia nzuri ya kumpendeza Yahweh.
Ndiye.
Shalom.
Shalom.
Ili waweze kuwatii waume wao na watoto wao.
Watoto.
Shalom. Kwa hivyo kulingana na swali hilo letu, tumeona wanawake wanafaa kusaidiwa. Kwa hivyo ukipata mtoto wako amefanya makosa na akanyoroshwa, shalom, si hajauliwa ama amepigwa venye ataenda hospitali juu ameumia sana.
Shalom.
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 Amepigwa kwa ile kiasi yenye si kuonewa. Shalom.
Shalom.
Na ukiangalia makosa uone by the way alikosa, usikasirike. Shalom.
Shalom.
Tunaona inaruhusiwa kwamba wanawake wazee, shalom, si watoto wengine wapige yeye, lakini wanawake wazee wanaweza pata kama yule mtoto mwingine anaweza enda kushtaki kwa yule pengine, kwa sababu ndiye yako karibu na yeye angalie hiyo kesi aone by the way anafanya makosa, na ndio usirudie kuja hapa amshike amnyoroshe, si ndio?
Wengine
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo mzazi akipata mzazi mwingine amemnyorosea mtoto asikasirike. Shalom. Shalom. Kwa sababu wengine ukasirika.
Zamani ndio ilikuwa hivyo, lakini siku hizi
Utaenda ndani.
na ndio maana unaona sasa ni kama dunia imechafuka, sababu sasa mtoto amekuwa ni wa mzazi wake, sio wa wazazi wote.
Lakini kwa Wamasihi tunafaa tukue tunaelewa hiyo maneno, si ndio? Shalom. Nini? Jinsi maandiko imetueleza.
Hapo bado wako na ile, kuna wengine wako na hiyo kasumba pia, hawezi kubali.
Shalom.
Shalom.
Na ndiposa ku avoid hiyo maneno, pengine unaweza muonya tu, ingine unaweza ambia mzazi wake afanye nini, aangalie hiyo zaidi.
Achunge.
Shalom.
Shalom.
Kwa sababu tuliambiwa, shalom,
Shalom. Sio ya kuchokozi.
tusiwachokoze. Lakini ukiona mzazi mwenyewe hana shida, najua pia kuna mtu unamuona hivi na unajua huyu amekomaa kiasi, lakini kuna mzazi mchanga unaweza mchapia mtoto aseme he nakae. Shalom.
Ende akapiga wake.
Inakuwa ni
Unajua mtoto akichapwa na mtu mwingine anaogopa, lakini kuna wengine wanakuwa na kisirani na watoto wa wenyewe.
Unajua anasema juu ya watu wameokoka, sio watu wa madunia.
Lakini tumezungukiwa na wao wa mataifa. Sasa hapo ndipo tunakatalia.
Watu wakachapia mtoto ni mtu mrefu na wewe.
Sio mtu mrevi, mama mwingine pengine mkubwa kwako ama
Ukiona mtoto anafanya vibaya,
yes.
achapwe na mama mwingine, anaogopa sana.
Naogopa, lakini watu wa siku hizi hawajui. Wanataka yeye alae vile anataka.
Shalom.
Shalom.
Hebu tuende katika swali la 9. Swali la 9, tutarudi katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8. Je, ni wajibu gani mwingine wa wazazi kwa watoto unaohitajika sana? Ni wajibu gani mwingine wa wazazi kwa watoto unaohitajika sana?
Mũndũ angĩikara ategũteithia andũ ao, ona makĩria andũ a gwake mũciĩ-rĩ, nĩ gũkana akanĩte ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio.
Ni hapo kweli, Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8. Oh, mimi nilisoma kwingine.
Hiyo ndio hiyo.
Ni hapo.
Mũndũ angĩikara ategũteithia andũ ao, ona kana makĩria andũ a gwake mũciĩ-rĩ, nĩ gũkana akanĩte ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio, na nĩ mũũru gũkĩra mũndũ ũtarĩ etĩkia.
Shalom.
Shalom.
Ati kwamba lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu
Amini.
asiyeamini. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo mtu ambaye hatunzi watoto wake na pia wale, yani wale wa nyumbani mwake hasa, huyo mtu amekana imani, kwa sababu tunaona mapenzi ya Muumba wetu ni kwamba watoto walelewe katika njia ya kumpendeza Yahweh. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo swali letu limejibiwa vyema kwamba inahitajika sana. Ni wajibu gani mwingine wa wazazi kwa watoto unaohitajika sana apart from kuadhibu ni kuwatunza. Shalom. Huyu mtoto anahitaji chakula, anahitaji mavazi na mambo mengine yale. Shalom.
Shalom.
Lazima wakaweze kutunzwa wakihitaji kile ambacho mzazi anayo uwezo, asikue mchoyo. Shalom.
Shalom.
Bali aweze kusaidia watoto wake ili kwamba akaweze kutimiza mapenzi ya Baba wetu wa mbinguni. Shalom.
Shalom.
Swali la mwisho tajibiwa na Malaki 4 mstari wa 4, 5 na 6. Malaki 4 mstari wa 4, wa 5 na wa 6. Je, ni hali gani ya kutia moyo tunaweza kutazamia kupitia utendakazi wa Roho wa kweli? Ni hali gani ya kutia moyo tunaweza kutazamia kupitia utendakazi wa Roho wa kweli? Malaki 4:4, 5 na 6.
Ta kĩririkanagei kĩrĩra kĩrĩa kĩaheanirwo nĩ Musa ũrĩa ndungata yakwa, o kĩrĩa ndamũheire Horebu, gĩtuĩke gĩa kũrũmio nĩ Aisiraeli othe, na nĩkĩo kĩa maathani makwa o na matuĩro makwa. Atĩrĩrĩi, nĩngamũrekeria mũnabii ũrĩa wĩtagwo Elija mũthenya ũcio mũnene wa Yahweh ũtanakinya, ũrĩa wĩ itua-nda. Nake nĩakagarũra ngoro cia maithe nĩguo mendane na ciana ciao, na agarũre ngoro cia ciana nĩguo ciendane na maithe macio, nĩgetha ndikae gũũka kũgeka bũrũri ndĩũgwatie kĩrumi.
Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyowaamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Yahweh iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona kwamba neno la Yahweh likitueleza kwamba tukumbuke Torati ya Musa mtumishi wa Yahweh ambaye aliweza kuamuru katika mlima wa Sinai kwa ajili ya Israeli wote.
Horebo.
Shalom.
Shalom.
Naam, amri na hukumu.
Hukumu za
Mstari wa 5 tukaonyesha kwamba angalieni, ninawapelekea Eliya nabii kabla ijaja siku hiyo ile ya Yahweh iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
kubwa.
Shalom.
Shalom.
Tunafahamu kwamba Eliya alishakuja wakati wa Masihi. Shalom. Katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 11. Ni hapo kweli? Ni Mathayo 11.
14.
Tunaweza anzia 11 pia. Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika hebu ni present.
Nisome kwa Kikuyu.
Ndio.
Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, atĩ kũrĩ arĩa manaciarwo nĩ andũ-a-nja, gũtirĩ kwagĩa mũnene kũrĩ Johana Mũbatithania. No rĩrĩ, ũrĩa wĩ mũnyinyi ũthamaki-inĩ wa igũrũ nĩ mũnene kũrĩ we. Na gwata matukũ ma Johana Mũbatithania nginya rĩu, ũthamaki wa igũrũ nĩũgiginyanagĩrwo, na arĩa agiginyani nĩo makawĩgwatĩra na hinya. Nĩ ũndũ anabii othe o na watho-rĩ, o nĩmatũire marathaga ũhoro nginya o hĩndĩ ya Johana. Na mũngĩkĩenda gwĩtĩkĩra, ũcio nĩwe Elija ũrĩa weranĩirwo atĩ nĩagoka. Mũndũ ũrĩa wĩ na matũ ma kũigua
Shalom.
nĩakĩigue. Shalom.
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 Tumeona kwamba amin nawaambieni, huyu ni Masihi anashuhudia wanafunzi wake na pia sisi, hajaondokea mtu katika wazao wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye.
Yohana.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakaye kuja. Mstari wa 15, mwenye masikio na asikie.
Nasikie.
Shalom. Kwa hivyo Eliya alipokuja mara ya wakati wa Yohana, shalom, hatukuelezwa kwamba Eliya atakuja tena.
Shalom.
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 Lakini kuna jambo ambalo lilifanyika wakati Masihi alipopaa mbinguni, aliporudi mbinguni na kututumia Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza. Shalom.
Shalom.
Tunaelewa kwamba Eliya ama Yohana Mbatizaji alitimiza huo unabii
Eli.
wa kukuja kwa Eliya ili kuweza kufanya nini? Kuleta roho ya wana
Wa baba zao.
ikamrudie baba. Shalom.
Shalom.
Kusema kwamba roho ya wana ikarudie baba ni kwamba wakati Eliya alipokuja, wakati Yohana alipokuja, alihubiri kuhusu toba na kuweza kuambia Wayahudi kwamba ufalme wa
Wewe imekaribia.
Yahweh umekaribia. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo ni vyema tukaweze kufahamu ya kwamba Yohana alikuja na akaweza
Kugeuza roho
kugeuza mioyo ya wale Wayahudi wakaweza kubatizwa naye
ya kutubu.
kwa ajili ya toba. Shalom.
Shalom.
Na baadaye katika ubatizo huo wa Yohana tunaona baadaye tena walikuja kubatizwa Wale watu waliobatizwa kwa ubatizo wa Yohana ilibidi wabatizwe tena kwa ajili ya ubatizo wa Masihi, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Shalom.
Shalom.
Na wakati Mwokozi wetu alipoenda mbinguni, katika kitabu cha Efeso 4:11, Efeso ni 4 mstari wa 11, ambapo inatujibu inasema hivi: na alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha wateule, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Masihi ujengwe. Shalom.
Shalom.
Hivyo wakati Masihi alipoenda mbinguni, shalom,
Shalom.
ukisoma mstari wa 10 itakueleza, naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote.
Aliyepaa.
Kwa hivyo Masihi wakati alipopaa mbinguni akawachilia Roho wake Mtakatifu. Katika kusanyiko la Yahweh kuna manabii, kuna mitume na kuna wainjilisti na wachungaji na walimu ambao bado wanaendelea kufundisha mapenzi ya Yahweh kwa watu wa Yahweh. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo bado hatungoji Yohana, hatungoji Elija akuje, kama jinsi wengine bado wanasema wako na Elija. Shalom.
Shalom.
Tunafahamu kwamba hiyo maneno ya Elija ama hiyo maneno ya Elija iliishia wakati wa Yohana. Shalom.
Shalom.
Nafikiria tumemaliza lesoni yetu. Kama kuna mtu ana swali,
Nina swali.
ndio.
Hiyo ya nane turudie hii
Ya
ya nane hii niko nayo.
nane ikasema, je, wengine wanaweza kuwasaidia wanawake wachanga kuwafundisha watoto wao? Tito 2 mstari wa 3 na wa 4 inasema, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo. Nisome kwa Kikuyu. Onao atumia arĩa akũrũ marutage gũikaraga na mũikarĩre ya ũtheru, na matigatuĩke a gũcambania, ona kana mamenyere kũnyuaga ndibei nyingĩ matuĩke ta ngombo ciayo, no nĩmatuĩke a kũrutanaga maũndũ marĩa mega, nĩgetha mahote kũruta atumia arĩa ethĩ kwenda athuri ao na ciana ciao.
Swali iko hapa.
Yes.
Mimi ni mzee saa hii.
Ndio.
Inafaa nianze kunywa mvinyo, ninawafundishaje? Si watapata hiyo, kwa sababu kwetu mama yetu alikuwa hiyo, baba hakuwa akunywa hiyo, lakini wote walifuata hiyo.
Yes.
Sasa nikiwafundisha hivyo kidogo, si wakikuwa kama mimi ataendelea hivyo, ama tukaeaje?
Ndio.
Tunaruhusa tuwe tunakunywa ama tutakaje? Lakini
Hapana, isemi wakunywe.
nasema mtu asikunywe nyingi.
Inasema shalom.
Sasa
Unajua wakati neno linasema mvinyo, kukunywa mvinyo, mvinyo ni pombe.
Si ulisema na kizungu pale wewe?
Shalom.
Na wewe sema kaka.
Mvinyo kulingana na hapa, shalom.
Shalom.
Acha tu nini?
Mundu akarutanaga ekiria esare.
Ni 5 mstari wa
Hata huku kwa SDA ni hivyo hivyo, na mimi sijakunywa hata ni mara 6 years. Sita, mimi siwezi kabisa.
Reke tuone. Tebu tuonganĩrĩrie na ibuku rĩa Timotheo o ĩyo wa mbere, nĩgetha tũcambue ũndũ ũmwe. Timotheo wa mbere 5, mũkũrũ, Timotheo wa mbere 5, tũnyitithanie raini icio cierĩ, mũhari wa 23.
Naona
Paulo akĩra Timotheo atĩrĩrĩ, tiga kũnyuaga o maĩ matheri, kaba ũnyuage ndibei nyinyi, nĩ ũndũ wa nda yaku, ona wa ũrĩa ũrwaraga kaingĩ. Nĩngũcokera, tiga kũnyuaga o maĩ matheri, kaba ũnyuage ndibei nyinyi, nĩ ũndũ wa nda yaku, ona wa ũrĩa ũrwaraga kaingĩ. Koguo nĩtwona mũndũ ũgwĩtwo kũrĩa Timotheo rĩ, arĩ na thĩna wa nda, aikaraga akĩrwarangaga, koguo nĩ anyuaga maĩ. Gũkũ ndĩrona andũ na mĩcuba na maĩ, na kwĩna mbebo.
Wĩnayo.
Ĩĩ, na ndiũĩ kana na kwĩna mbebo, ndiũĩ kana nĩ ndai na thĩna kana nĩ atĩa barathi, tondũ maĩ andũ nĩ na to ũmũthĩ nĩ nyonaga mũkĩnyua maĩ mũno gũkũ.
Turanyua tunyuaga na kwanza
Ĩĩ, koguo rĩ, no kuo ngwaragia ti kũnyuma na ũru. Koguo rĩ, gwĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũnyue kana kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ anyue maĩ maingĩ, nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ. No rĩu specifically mũndũ ũgwĩtwo Timotheo rĩ, twerwo nĩ tũratario tũkerwo atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa nda yake yakorwo na kĩ na thĩna, akerwo anyuage kĩ ndibei kĩ nyinyi. Na tondũ nake barĩa maandĩko matwĩra ibuku-inĩ rĩa Tito atĩrĩrĩ, atĩ andũ anja rĩ, nyina Maki no kuo araria, andũ anja rĩ, arĩa akũrũ rĩ, matikemenyere gwĩka atĩa, kũnyuaga kĩ ndibei nyingĩ. No na rĩu ũrĩa nĩ Timotheo nĩ ndakanyuage kĩ maĩ matheri, anyuage kĩ kandibei kani.
nanyua kanini nĩ arĩ
Haya, andũ anja arĩa mamerwo atĩrĩrĩ, matikanyuage kĩ nyingĩ, ko nĩ barerwo kiasi gĩa kĩ kĩa ndibei. No ndibei rĩ, nĩ njohi kana nĩ ndibei kĩ?
nĩ
Koguo rĩ, nĩ ndibei ĩno ya thabibũ rĩ, nĩ thabibũ rĩ, kũnyuaga kĩ kanini, no ti nyingĩ, no tondũ no ũkorwo ĩ thĩna ĩngĩrete makĩria mũndũ angĩnyua kĩ, angĩnyua nyingĩ. Ona ndawa githĩ ĩtĩragwo ona ndawa githĩ itirĩ ndoci. Ndawa nĩ ya gũkũbonia, no ũngĩnyua makĩria nĩguo ĩgwĩka atĩa, ĩgũkũrwaria.
na thabibũ nĩ ona thabibũ no nĩ ĩrĩaga mũndũ, nĩ ĩrĩaga
Ĩni ĩngĩrara, ĩni ĩngĩrara.
nacio nuthu noguo manyuĩte o guothe.
Rĩu one rĩu rĩ, koguo tũtiratwara raini ĩyo ya kũnyua ndibei ĩrĩa ningĩrĩrie, ĩrĩa yake ya mũndũ gũtuĩka atĩ nĩ mũrĩu, no nĩ kũnyua ya kĩ, ya kũiga mwĩrĩ wĩ kĩ, wĩ sawa sawa.
Ona ũraruta kũ rĩu, ũkũruta kũ rĩu ũtanyuĩte ũkagũra irĩkũ?
Nĩkuo kũrerwo ndũgeke atĩa, ndũkerige. Rĩu ona mũndũ agũthire kũrĩa thoko nyonaga ikĩthiũrũrũkio kũu. Koguo rĩ,
Lakini ũgĩtaũra na maandĩko marĩa mangĩ ma ithũngũ ndũĩ inakuwa ni pombe.
Rĩu rĩ, no
Lakini si hiyo pombe ya kukunywa ulewe.
Lakini sisi hatuwezi.
Shalom, ni divei.
Nĩ ndibei.
Unaona kama mfano ambapo tunaona anaelezwa huyu nani Timotheo anaelezwa akuwa akitumia mvinyo kidogo.
Ndibei kidogo.
Shalom. Mvinyo pia ukitazama zabibu, shalom, siwa inafinywa, yani mvinyo wake inatoa hiyo juice.
Shalom. Ndio itoke hiyo dawa.
So hiyo ndio mvinyo. Lakini ikilala ikikuwa pombe, hiyo hairuhusiwi. Na hata neno linasema walevi hawatafanya nini?
Kurithi ufalme.
Hawatairithi ufalme wa Yahweh. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo ile ambacho mi naona Timotheo alikuwa anaambiwa, zabibu ikifinywa hiyo maji yake huwa dawa ya tumbo. Ama pengine kuna matunda ingine pia ambayo pia ni dawa ya tumbo.
Hata hii miwa mimi hiyo sina kuuliza kwa sababu nataka unajua mtu anaruhusia kwa watu wote.
Ndio. Ndio.
Unaona hii miwa hii miwa hata hiyo inafinywa sawa, na hiyo miwa ukiwa unakiungulia hiyo ukinywa
Ndio.
Inatibu.
inaisha. Unaona ni dawa tu.
Inatibu
Sasa watu wasizoe ati kusema ati ni hiyo pombe.
pombe, sio hiyo pombe, bali ni
Hapana, si hiyo.
Na pia unajua hiyo nini, yani divei Nyingĩ ona ĩyo ya kĩrĩa thabibũ,
yes.
Oneno,
Hata ukikula miwa sana,
ona ĩyo ya thabibũ.
hata miwa, si mimi nilikunywa na sikujua kama ni ulevi.
unajua ukikunywa miwa sana huwa inalewesha.
Kule kwa nyanya wangu.
Ĩni kĩrĩa juice kĩgwa ona to kĩgwa.
Inalewesha. Eh.
Kwetu ilikuwa miwa nyingi sana, nilikuwa nakula karibu 10 na
Hata hiyo zabibu. Hata hiyo zabibu.
Haya haya, ona to ũguo wiki, ta atĩ ũngĩnyua ngoyo nyingĩ ya kĩgwa, ũngĩnyua kĩrĩa ndibei ĩyo nyingĩ, ona ĩyo tu ya kĩrĩa, ona ĩyo ĩ pure ĩtendagu, nĩ kĩrĩa nĩ thĩna he mwĩrĩ wa mũndũ.
niharibikia.
Rĩu tiga ũguo, nĩ ũndũ wa cukari ũrĩa ĩkoragwo naguo, gwĩ kĩndũ gĩtagwo mababaĩ. Nĩwona ibabaĩ? Ũngĩrĩa mababaĩ maingĩ, pressure ĩkwambata bakubĩ ũgũrũke. Mababaĩ na nĩ matu.
Nĩguo.
Ĩĩ, rĩu koguo rĩ, ĩrĩa nĩkĩo mwero kĩrĩa, tondũ irio icio iria ũhoro wacio rĩ, nĩ cukari mũingĩ mũno mũno mũno.
Ũkarũmaga kanyamũ kidogo.
Ĩndĩ ũkarũmaga tũnini tũnini, kĩrĩa nyamũ ĩrĩa ũgwĩtwo ibabaĩ, cukari wambataga ũkarigwo.
Andũ arĩa matareragwo nĩ mandĩko wega ĩ.
Eh?
Eh.
Ĩta?
Mathoma bau ona atumia kanini.
One ĩrĩa mananathi. Indo icio kĩrĩa, indo icio matunda macio me kĩrĩa me cukari me thĩna mũno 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 na mĩĩrĩ.
No maandĩko ma Timotheo marauga ona ũrĩa andũ mathomage maandĩko marĩa mangĩ onamo rĩ, ndũngĩenda kũnyua njohi no wekwo ũguo.
Nĩ ũkũgomia.
Kuna kitu kama hiyo, sio pombe.
Ĩĩ, me thĩna mũno mũno. Rĩu bau ni ũhoro wa ibabaĩ nĩ kũ experience nĩ njũĩ ũguo atĩ ũguo nĩguo mokaga. Cukari wambataga. Ĩĩ, ona meru ũngĩkanda meru ũcoke ũmĩige haha atĩ ũrĩa ageta kĩrĩa ta mũkimo.
Ona me
Shalom.
Eh, reke tuge mwĩrĩ tu wa kũheo cukari mũingĩ, that is.
Kwa hivyo shalom,
Shalom, shalom.
kulingana na maandiko hapa, huyo Paulo mwenyewe katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:10 anasema kuanzia hata mstari wa 9 Wakorintho wa kwanza 6, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Yahweh? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Yahweh, wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanang'anyi. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona Paulo akitaja mvinyo, alitaja akimaanisha mvinyo, yani zabibu, zabibu ya kawaida, si
Hizo ni zabibu tu, kama wewe.
Si ulevi.
kulewa. Shalom.
Shalom.
Kwa sababu yeye tu mwenyewe anasema walevi
Atarithi ufalme.
hawatarithi ufalme wa Yahweh.
Eh, huyo huyo Paulo.
Kwa hivyo hatuwezi tukachukua maneno ya Paulo tuseme kwa hivyo tunaweza tukafanya nini?
Alisema tukunywa kidogo.
Tukakunywa. Shalom.
Hiyo ndio walizoea, kama vile watu wa siku hizi wanazoea chai.
Shalom.
Ukila chakula unataka kunywa chai.
Ama kukunywa hiyo divai, usikunywe tena sana.
Hata utaitoa wapi baba? Hiyo ni pesa nyingi bwana. Hiyo ni kwa Israeli.
Eh.
Eh, hiyo iliisha kupandwa
Pengine mzazi yuko na pesa ya kununua hiyo vitu, ananunua nyingi, anakula.
Nanunua kadogo kwanza.
Mtoto asemange mzazi wangu anachapanga jagi mzima.
Nakwambia hiyo ulevi unaogopa.
Shalom. Kwa hivyo nafikiria mmeridhika.
Shalom.
Nashukuru.
Asante. Hiyo ndio nafikiria lesoni imefika hapo. Yahweh awabariki.
Shalom, shalom.
By SMTV.